Kwingineko ni kwamba inaonekana masaibu yanayomwandama gavana wa Meru Kawira Mwangaza bado hayajakamilika, manake kuna mswada mwingine wa kumuondoa afisini gavana huyo ambao unatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la kaunti hii leo. Hatua hii imejiri wiki moja tu baada ya korti kusimamisha mswada mpya ambao ulikuwa umewasilishwa. Tuhuma ni zile zile za mswada wa kwanza zikiwemo utumizi mbaya wa ofisi ama mamlaka yake kwa kumwajiri mumewe pamoja na maafisa wengine wakiwemo wa familia yake bila kufuata kanuni za katiba na sheria za uajiri katika kaunti hiyo. Gregory Mureithi anafuatilia taarifa hiyo. Hebu tusikize yanayojiri kutoka sehemu hiyo ambayo yanatarajiwa kuwasilishwa na wawakilishi wodi.
Nimrod, kama ulivyoiweka, ni kweli kwamba kaunti hii ya Meru, gavana wa Meru huenda akawa yuko kwenye yale matatizo ya kuondolewa katika ile ofisi. Hii ni kufuatilia kwamba hii siku ya leo kikao cha asubuhi, mswada mpya unatarajiwa kuletwa bungeni ambao unatarajiwa kujadili hoja za kumuondoa huyu gavana Kawira Mwangaza ofisini. Kikubwa kwamba kwenye mswada ulioletwa wiki jana, koti ilitaja kwamba au kufuatilia kanuni ama kufuatilia ile mipango kamili ya kuweza kumuondoa gavana ofisini, na ndiposa siku ya leo ule mswada ukaweza kuletwa na yule aliyekuwa na mswada ule hapo awali wakaweza kupatana naye naibu spika wa bunge hili Mwenda Ali kuweza kuleta mswada. Lakini bila kujadili mengi, ninao baadhi ya wawakilishi wadi hapa, labda tuweze kuzungumza na mmoja anieleze, je, masuala ni yapi na mbona wanao hii hamu kuhakikisha kwamba wanamuondoa gavana ofisini kufuatilia huu mswada? Labda tuanze na jina na uniambie huu mswada wa pili tofauti ni ipi na yule mswada wa kwanza, ama mbona mkaleta mswada wa pili wiki moja tu?
Naam, kwa majina naitwa Mheshimiwa Kirinya Mwenda Benson. Mimi ni nominated MCA na chama cha Devolution Empowerment Party. Wiki iliyopita tulikuwa tujadili mswada wa kumwondoa mamlakani gavana wa jimbo la Meru, Her Excellency Kawira Mwangaza, lakini koti ikapatiana mwelekeo wake, na sisi kama wabunge wa hapa County Assembly ya Meru tuliamua kutii amri ya yule jaji, ingawaje sisi hatukuridhishwa na ule uamuzi, kwa sababu ukiangalia standing orders zetu, yule jaji aliweza kupeana ile ruling yake based on standing order number 65, lakini ukiangalia pia mawakili wengi wameangalia ile order number 65 na wakaona kwamba hakuna kipengee ambacho tuliweza kuto himiza, lakini kulingana na yule judge, wale wengi wameweza, hata wasomi wa sheria wameweza kusema kwamba ile alifanya ilikuwa gender based ruling. Lakini siku ya leo tumeweza tena, kwa sababu alikuash ile motion yenye tulifaa tujadili. Kuquash ile motion yenye tulifaa tujadili wiki iliyopita sio kumaanisha hatuwezi kuleta mjadala mwingine katika jumba hili, jengo hili la bunge, na tuweze kujadili na kumuondoa mamlakani. Kitu ambacho kinatupea ari na motisha ya kumuondoa mamlakani gavana wetu Kawira Mwangaza ambaye tunampenda sana ni kwa sababu ako na uongozi wa kiimla, ako na uongozi wa udikteta, uongozi ambao hauwezi kupeleka jimbo letu la Meru kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Kuna ile tunaita kwa kimombo gross misconduct. Ameweza kuengage kwa utovu wa nidhamu katika uongozi kwa njia nyingi. Kwanza amekuwa mtu wa kudhalilisha na kuaibisha waheshimiwa wengine ambao walipigiwa kura na wananchi kama vile yeye alivyopigiwa kura na mwananchi. Tena ya pili, huyu gavana wetu ako katika campaign mood, ama yeye ako katika siasa za mwaka wa 2027, ilhali wananchi wanahitaji kufanyiwa kazi. Ukiangalia Meru siku hizi, wale tunaita investors wengi kwa kimombo wameweza kuwithdraw ama wamejitoa wakaenda kaunti zingine kwa sababu hakuna political tolerance hapa Meru.
Hakuna good political environment yenye inaweza kufanya Meru iweze kuendelea mbele.
Labda nikukatize tu, tunajua kwamba hapo Jumapili gavana mwenyewe aliweza kuomba rais kuweza kuingilia kati na kutatua tatizo lilikopo hapa Meru, kuleta amani kama kwa matamshi yake. Na naibu wa rais akasema kwamba watapanga kikao na wakilishi wandi pamoja na nyinyi na gavana. Hii mswada bado kuna hiyo nafasi?
Naam, pale Jumapili iliyopita tumeona gavana wetu amefuata rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto kule Embu. Na kwanza niseme kwamba hakumuomba rais, aliomba Mungu atumie rais ili aguze rais wetu wa Kenya aweze kuleta amani hapa Meru. Nataka kuambia wa Meru na wa Kenya popote walipo, vile yule seneta wetu Honorable Kathuri Murungi aliweza kusema Meru haina vita yoyote. Meru, viongozi wote wa Meru kutoka members of parliament 11, seneta wetu, mwakilishi wa wanawake ama women representative, wawakilishi wadi wote 69 na spika wao wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo yule ambaye anaonekana kutofanya kazi na viongozi wengine wa Meru ni gavana wetu ambaye akona nia za kiimla. Kwa hivyo yeye asiweze kuambia the outside world ama kule nje aonyeshe ni kama kuna vita Meru. Meru iko na amani, Meru haina vita yoyote. Yeye ndo hataki kufanya kazi na viongozi wengine, na kwa sababu hataki kufanya kazi na viongozi wengine ambao wamechaguliwa na wamepewa mandate na katiba, wamepewa mandate na Mungu, wamepewa mandate na wananchi wa Meru. Kwa hivyo ndio maana sisi tunataka kumuondoa yeye, kwa sababu tunasema kwamba wengi wape, sisi ndio wengi, wale wawakilishi bunge ndio wengi, women rep ndo, yani viongozi wengine wote wanafanya kazi kwa pamoja, yeye peke yake ndo amejitoa. Kwa hivyo tunataka kumuondoa ndio Meru iweze kupata maendeleo. Lakini nataka kuambia kule nje kwamba Meru haina vita, na niambie rais wetu kwa heshima kubwa Meru sisi tuko na homegrown solution kwa mashida yetu ya Meru. Kwa hivyo asiweze kusikiza yule dikteta eti akuje asaidie Meru, kuna vita. Meru haina vita, Mheshimiwa Rais, wachana na Meru, tufanye mambo yetu tuweze kuleta uongozi mzuri hapa Meru, ndio Meru iweze kusonga mbele. Lakini usisikize yule dikteta anakuambia kwamba Meru iko na vita.
Naam, shukran sana, shukran sana. Nimrod, kama ulivyosikia kutoka kwa huyo mwakilishi wake ni kwamba vita vinaendelea na wapo tayari kupambana na huu mswada kuhakikisha kwamba lengo lao la kuondoa uongozini gavana Kawira Mwangaza unatimia. Nyuma yangu kama ulivyosikia ni kengele kwamba kuhakikisha kwamba rasmi bunge linaenda kuanza na wakilishi wandu waanzie ule mswada wa kuweza kujadili. Mengi tutayapata ndani ya bunge hili, mengi tutapata kwenye taarifa za hapo awali. Kutoka bunge la kaunti ya Meru, jina langu ni Gregory Mureithi. Kwako studio.
Gregory Mureithi, asante sana. Bila shaka tutakuruhusu uweze kuendelea kufuatilia kikao, alafu tutajumuika nawe baadaye kujua mbivu na mbichi katika bunge la kaunti ya Meru.